Ni mke wake ule, ni mke mdogo tuseme.
Ni wake.
Ni mke mdogo tuseme. Si wanapendana bro, kwa mapenzi hayafichiki. Sio mwenyewe unaona kweli wana hao wanapendana, wanaenda kuhojiwa hivi anasema mimi nampenda, huyu mwingine utasemaje?
Hiyo mmemsajili msanii na ni mke wa Follow.
Hajakuwa mke maana angali nyumbani kwao.
Ni awara.
So wala ni mchepuko.
Mchepuko.
Yeah.
Vipi?
Poa mzima.
Fresh.
Fresh kabisa labda.
Kwa mwanangu anatembea mitaa hii inakuwaje hiyo?
Vipi tu nakuja natembelea tembelea na nguo, unajua kuna nyumbani tena.
Yeah.
Ndio kabisa.
Mwanangu Young Fils sasa hivi vipi mke umwacha wapi? Bwana tumezoea kutembea na mke sana. Siku wapi na tulitegemea tutakuwa na shemeji, ilikuwaje hiyo?
Nilikuwepo kule ndo wanahitaji kule. Otro kule.
Nyago Mani Beberu Kenge sasa hivi anaendelea kusambaza kadi zake za nani za ndoa yeye na Dogo Zuu. Isitoshe na pamoja na EP yake. Wewe kama Young Fils sasa hivi mwanangu, vipi mbona tujaona Nyago Mani akifika nyumbani kwako kuja kutolea barua?
Oh, mimi alinifikia ni ya Lobo Vibe. Ya wafanyakazi wa Lobo Vibe ndio walinifikia pale wakanipatia kadi ya mwaliko. Ya. Ndio hivyo. Mimi nimeshapewa tayari kadi ya mwaliko ninayo mikononi mwangu. Ndio kama
Vipi issue ya Follow kupewa mgeni rasmi kwenye sijui kwenye ndoa ya nani ya Nyago Mani na Dogo Zuu? Wewe kama Young Fils sasa hivi umeonaje?
bro, ni kawaida. Ni kawaida mtu kupewa nani mgeni rasmi. Sijui mambo ambayo anaandaa Nyagomeni mwenyewe, si unajua kila mtu ana akili zake bro. Kwa kitu cha kawaida, lakini namsupport tu, ndoa njema kwao. Tuseme ipi njema. Ya, ni kama hivyo.
Vipi issue ya Nyago Mani kutelekeza familia ya kwake sasa hivi kuona kuamua kuweza kuishi na Dogo Zuu Makere vipi? Hiyo issue unaona kama ni kikao ipo serious kwako?
Akili za mtu bro, kila mtu anaelewa akili za mtu fulani. Ukishaelewa akili za mtu kwa ndio hivyo, mtu anaweza katengeneza familia yake kwa sababu ya mwanamke mwingine. Hiyo ni kupromote tu EP. Ya, ana promote EP na hamna ndoa yoyote pale bro, nisikufiche. Ya tu ni kupromote tu EP yake.
Kwa hiyo
Ila ni njia nzuri bro. Tunajua kila kitu hadi kukue namna ya mshangao mtu, kitu kwenda mbele. Inabidi kukue namna ya mshangao. Nyago kafanya hivi. Ni kweli. Maana akija kupost kile kitu, unaona kama amepost nyimbo yake Nyago amekufa. Watu wanaona kweli mwanzo mwanzo kuna jeneza pale nini. Lakini hajafa. Ndio maana anaandaa EP nyingine tena.
vipi kama kadi leo wapatie kadi ya shilingi ngapi?
Mimi amenikabidhi ya 30,000 bro.
30. Kama Young Fils kwa nini kwa kuchukua 30,000 au elfu laki moja mara laki mbili hivi?
Ya VIP. Sijui. Mimi nimekuja kupewa tu. Maana mambo ya hiyo ndo hao mimi sijaifuatilia sana kivile. Ile nimekuwa kupewa tu kadi ya hapa na saini nini, nikasaini pale. Kwa hiyo nasubiri siku yenyewe. Ila wakija nibadilishie tena nataka uchukue 60,000 kuja na mke wako. Poa, yote ni fresh.
Kwa sasa hivi wewe na Nyago vipi unaongea 1 2 3 mambo yanaeleweka?
Ya tunaongea. Toka zamani tulikuwa tunaongea tu mpaka hivi tunaongea.
Ila shida ilikuwa nini pale katikati?
Kwa shida yoyote bro. Watu walikuwa shinda kuelewa tu. Ya, ila kuna mambo ya mtandao na mambo ya live. Wako tunaongea tu kawaida, tukikutana kwenye vikao nini waga kwanza mimi na Nyago waga hatukutani sana, labda barabarani anatoka sehemu fulani na mimi niko kwenye boda, sote tunasalimiana tu kwa mikono, ndio hivyo.
Kwa hiyo tarehe 9 utakuwepo kama Young Fils, utakuja na mke wako pale.
Amna, nitakuja peke yangu.
Kwani maje mke wako wewe?
Ha?
Kwani maje mke wako?
Yangu aendaje kwa sherehe za usiku bro.
Hivi Follow sasa hivi wewe upo True Music na Follow sasa hivi amesajili msanii mwingine ni Sikabadi. Wewe kama Young Fils umechukuliaje hiyo swala?
Mimi safi tu bro. Safi ni kuongeza nguvu kwenye group. Yeah.
Lakini sasa hivi tunasikia anatoka naye kama kimapenzi na Follow amehakikisha kwamba siku ya tarehe 9 atakuwepo na Miss Kabadi kama mke mdogo. Wewe kama Young Fils hiyo swala Follow kuongea hivyo umechukuliaje wewe?
Ni mke wake ule, ni mke mdogo tuseme.
Ni kwake.
Ni mke mdogo tuseme. Si wanapendana bro, kwa mapenzi hayafichiki. Sio mwenyewe unaona kweli wana hao wanapendana, wanaenda kuhojiwa hivi anasema mimi nampenda, huyu mwingine utasemaje?
Kwa hiyo tuseme anapendana
Wanapendana ya.
kabisa.
Yeah.
Sio eti kama amesajiliwa aiza vipi?
Ya amesajiliwa kweli. Ya kwenye mtu akisajiliwa ndo waga mapenzi yanakujaga humu ndani, hauwezi kujua. Kwa hiyo unaweza kaishi siku nyingi uko na mtu fulani, unamteka kama ndugu yako karibu, kwenye mapenzi yanakujaga mtu atoke ajuage.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa alikwambia Follow eti Young Fils tumemsajili binti, alikwambia kama alimsajili mpenzi ama alisajili msanii? Alivyoongea Follow alimsajili kama msanii.
Mwanamke si wote ambao siku interview kwanza, si wote tulikuwa eko. Akafanya interview mbele yetu tukasikia uimbaji wake tukasema anafaa. Kwa hiyo akasema mimi nitafanya naye kazi, mimi ndio nitakuwa kwanza kufanya naye kazi. Sijui kama jamaa ndio alikuwa na malengo yake kama nayo. Sijui, akasema poa, nikamwambia fanya tu afu tutafanya naye baadaye si wote. Akafanya naye kazi pale. Ile yake tunaendana, akaposti siku ngapi ngapi, akasema basi tufanye sote, ndio tukafanya sote kama hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi umemsajili msanii na ni mke wa Follow.
Hajakuwa mke maana angali nyumbani kwao.
Ni awara.
So wala ni mchepuko.
Mchepuko.
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa True Music unawaambiaje?
Nawapenda sana na wazidi kunisupport maana mimi na wasichoki kunisupport mimi True Music. Yaani watu wote ambao wananizunguka pia BK TV asikose kuifuatilia.
Tumeshukuru sana kwa muda wako.
Asante.